Angalia jirani yako na mwambie Yesu ananipenda. Oh, Yesu ni Bwana. Ananipenda. Ni Bwana. Ananipenda. Oh, Yesu ni Bwana. Ananipenda. Oh, vigelegele Yesu amwimbie Mwokozi. Oh, vigelegele Yesu amwimbie Mwokozi. Wapi shangwe na Yesu? Ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, milele na milele, milele na milele, ndani ya kikuta. Ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, milele na milele, milele na milele, ndani ya kikuta. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema, yeye. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema sana. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Chemesha huyu. Kwa nini usimsifu huyu Yesu? Haya, makofi ya Yesu. Piga makofi ya Yesu. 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 Piga. Aya.
Sawa.
Omwana winuliwe, omwana, omwana. One, two, three,
Amen. Ambia mwenzako unasikia jasho kweli? Muulize unasikia jasho kweli? Mwambie kama anasikia jasho aandae sadaka zake. Sadaka zake, fungu la 10 na zingine, shukurani uleta katika nyumba ya Mungu tafadhali. Mwambie aandae sadaka, fungu la 10. Kwa hivyo sadaka zile za shukurani, ukiwa na shukurani unaweka hapa, kwa sababu hizo zimeunganishwa na Baba Askofu. Kwa hivyo yeye ndiye atakunenea nako huko kwa sababu ya. Kwa hivyo jiandae katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nikiimba wimbo huu narudisha viti na tujatoa sadaka na nasema tutoe sadaka. Kwa hivyo pangusa tu jasho na ukuje. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Unaleta sadaka. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Haleluya. Unaleta sadaka zako, leta sadaka zako. Leta sadaka zako, na wale wa fungu la 10 itabidi tuwabariki tu katika jina la Yesu. Haya, inua mikono yako. Inua, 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 inua. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe milele na milele. Haya, wale wa fungu la 10 kujeni tuombe tu pamoja. Niliambiwa nisikuwe ninaachilia watu ambao wanatoa fungu la 10, na pia ukiwa na shukurani unaleta hapa, na ukiwa na sadaka zako unaweka pale katika jina la Yesu. Tupange laini hapa ndio sasa niwabariki jumla. Sawa sawa. Kuna mwingine kwa sababu naona ziko excess hapa na mko hapa watatu. Sawa sawa. Kuja kuja. Wenye wako nazo tuombe. Sawa sawa, acha tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu ulisema watakapotii na Bwana utajionyesha ndani ya maisha yao. Na Bwana Mungu wetu, endelea kujionyesha ndani ya maisha yao, kwamba Bwana waone matunda ya kutii. Na Bwana, haya yote ninatamka nikijua kwamba umewatengenezea wiki njema na umewatengenezea mwezi njema wakati inaendelea. Baba, haiko mwezi wa vilio, mwezi wa umaskini. Bwana, wajalie, wape nguvu na wajalie wapate zaidi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. Ukiwa na shukurani naweza leta pia hapa shukurani zako, kwa sababu ya unajua kuna wakati vitu vinashikananga, lakini unamaliza na unapata mambo yanakuwa rahisi, si ndivyo? Kwa hivyo ninaomba tu tafadhali, Baba Askofu anahitaji kukuona.
List ni nini unatafuta hapo? Oh, bahasha. Oh, sawa. Kwa hivyo ni vizuri, niliwaambia mambo ya Mungu ni mzuri sana. Alafu kuna uko na shukrani za Bishop. Nitamuomba awapatie Sunday, si ndio? Si ndio? Nitamwambia mwambie watoto wako wamesema Sunday watakuwa wamejipanga na shukrani zao, si ndio? Kwa hivyo acha makanisa ingine iendelee, kwa sababu sisi tumeshikanisha mambo mengi, tung'ang'ane na yale ambayo tutawezeshwa, si ndivyo? Alafu Sunday tuweze kufanya nini? Kupeleka shukrani zetu kule kwa mission. Kwa hivyo ninashukuru kwa hilo, na pia kabla tufike kwa vile nilisema ubebe kaunga nini na nini, najua umejipanga sawa sawa. Ningependa tu pia nyumba hii ni vibaya sana kwa kuwa tunaendelea na tunapata tunafungiwa, si ndivyo? 3,000 ni mingi eh? Nani anasema 3,000 ni mingi?